Watu wote wana nyuso mbili. Mtu wa kwanza ni mwema sana, mkweli, msikivu. Ya pili inaonekana wakati wa ile ya kwanza ikitumiwa vibaya. Kuna sifa tatu za dhahabu katika tabia ya mtu: uvumilivu, hali ya uwiano na uwezo wa kukaa kimya. Wakati mwingine husaidia katika maisha ya akili, talanta na hata uzuri. Mkoa wa Tabora wenye sifa nyingi nzuri, mkoa wenye utajiri wa asali, karanga, miogo, viazi, bila kusahau vyakula vingi vya asili ambavyo vinaupamba mkoa wa Tabora na unatoa watu muhimu sana ambao wamebeba historia muhimu sana ya ukombozi wa taifa letu. Ukiachilia mbali Mwalimu Nyerere aliyesoma aliyefundisha pale Tabora, lakini pia kuna watemi mashujaa sana ambao walitokea mkoa wa Tabora. Lakini achana na hao watemi, mzungumzie mwanamuziki Mwinamila ambaye yeye ni alama ya ubora wa muziki wa asili. Kwa ukizungumzia Mwinamila unaizungumzia Tabora. Kuna wakati Mwalimu Nyerere alimvulia kofia akaambia Mwinamila, wewe ndiye alama ya ubora wa muziki huo wa asili. Na kuna jambo kubwa limeachwa nyuma na labda watu wengi hawalizungumzi vizuri. Nami nataka nitumie theory of iceberg kudadavua sifa bainifu zilizofichwa za Aggrey Deaisile Joshua Mwanri, mzaliwa huyu wa Siha, mkuu wa wilaya wa zamani wa Arusha, mbunge wa Siha wa zamani, naibu waziri wa TAMISEMI wakati ule, na hata mkuu wa mkoa wa Tabora wa zama zile za awamu ya tano. Lakini wengi sana wakimjua kwa umaarufu wake kama injinia soma hiyo. Unajua wengi sana wanamchukulia Aggrey Mwanri kama mtu wa masihala masihala, mcheshi ama tu wa vituko, lakini ukizungumzia viongozi bora lazima sifa zake tuziseme akiwa hai. Aggrey Mwanri ambaye alizaliwa miaka tu mingi karibia 60 na ngapi huko Kilimanjaro na kupata elimu yake chuo kikuu pale Mlimani, akifanya kazi za kisiasa, Aggrey Mwanri amekuwa kiongozi mahiri sana na shupavu. Nikizungumzia uongozi ni zile sifa ambazo kila kiongozi anapaswa awe nazo. Aggrey Mwanri anaongoza kwa akili, lakini pia kwa moyo. Ukimwangalia, ukimsikia, kwa hakika utamuogopa kwamba hii sauti kali ya kutisha, mbona inakuwa hivi? Lakini hakuna kiongozi msikivu kama Aggrey Mwanri. Ukichukua mkoa wa Tabora ambapo zaidi umaarufu wake ulikuwa mkubwa, achana na alivyokuwa naibu waziri. Kuna wakati amekwambia tu bungeni, sauti yangu si ukali, ndio maumbile, lakini kwa wakazi wa mkoa wa Tabora wanafahamu ushujaa, wanafahamu kazi nzuri alizofanya Aggrey Mwanri. Tabora ukiangalia si mkoa wa kijani kama mikoa mingine, lakini Aggrey Mwanri alisema anaitaka Tabora ya kijani. Alikuwa ni kiongozi kwa mfano na alifanya kazi kwa kuonyesha njia. Yeye ni muonyesha maono, lakini pia alifanya kazi nzuri sana akisema make Tabora a green town. Alifanikiwa sana akiwa na Mama Queen Mlozi wakati ule, mama aliyeamini kwamba binti lazima uvae magauni matatu, akipambana na mimba za utotoni na akafanikiwa sana akiwa akisaidiwa na Aggrey Mwanri. Nikisema kiongozi wa mfano ni kwamba Aggrey Mwanri anahamasisha. Alihamasisha upandaji wa miti, alihamasisha uwajibikaji, alihamasisha utendaji wa kazi kwa uwazi na uadilifu mkubwa sana. Mimi leo ndachukulia tu mno dhana ya mazingira. Alisimamia upandaji wa miti kwamba Tabora iwe ya kijani. Kila nyumba ilimuelewa ikapanda mti. Ukianzia Tabora mjini, kama unakuja Nzega mpaka mji maarufu mji wa Ndala, Aggrey Mwanri alifika kule, alipanda miti, akaimiza, na leo Tabora kila mtu anajua umuhimu wa kupanda miti. Wanamkumbuka kama kiongozi shujaa aliyebadili mawazo ya watu kwamba kila kitu kinawezekana kama ukiwa una nia, ukiwajibika na tukifanya kazi kwa vitendo kweli kweli. Ni mtu mwenye msimamo kweli kweli. Alisimamia miradi ya serikali kwa uadilifu mkubwa sana. Ukiona anasema engineer soma hiyo, si kwamba anakurupuka. Alishafika akagua miradi, akaona kuna shida wapi, lakini ni kiongozi pekee ambaye anasikiliza shida sana. Mimi naongea sababu pia nimeweza kuishi naye. Ni kiongozi ambaye akiwa kwenye msafara wake anaweza akasimama akawasalimia wananchi kama watu wengine. Nadra sana kwa viongozi wengi wenye karba kama ya kwake. Mimi nakumbuka katika uchaguzi wa askofu kwa mara ya kwanza Dayosisi ya Tabora, yeye alikuwa pale miongoni mwa wageni na hata waalikwa. Kiongozi ambaye ni mkuu wa mkoa, nilishuhudia akihudumia chakula sisi ambao tulikuwa ni waumini, ambao tumekwenda kwa dhana ya kumchagua askofu. Mkuu wa mkoa anakwenda kuhudumia chakula, hapangi foleni wa kwanza, ila anagawa chakula kwa wale waumini, wale wajumbe wa mkutano. Ni jambo moja kubwa sana. Kiongozi ambaye kwanza alijishusha, hakujikweza, yupo miongoni mwa sisi wa kawaida. Kwa hakika kila mmoja alimuona ni kiongozi wa kawaida sana, mwenye utu wa ajabu sana, lakini mwenye hofu kubwa ya Mungu, na kila mmoja alipenda uwezo wake. Lakini bado
Ya kutenda yale ambayo yanampendeza Mungu. Aggrey Mwanri, nisipoyasema haya pengine nitakuwa namkosea Mungu. Wengi sana wanatambua tu kwamba ni kiongozi ambaye anajua mno kuchekesha, ni mwenye sauti kali, ni mkali, lakini si mkali, ni mtu mwenye msimamo, ni kiongozi wa mfano anayesimamia kile anachokiamini, mtenda haki na asiyekurupuka. Huyu ndiye Aggrey Mwanri ambaye sifa zake lazima tuzungumze akiwa hai, si tu alale tuseme alikuwa hivi, ingawa wengi sana wanamtambua kwa ule ucheshi wake na ukali. Lakini jambo kubwa na la mwisho tu ambalo Aggrey Mwanri ameshindwa kuwatendea watu wa Tabora ni hili tu ambalo mimi leo kwangu naliweka mwishoni kama ujumbe muhimu. Wakazi wa mkoa wa Tabora walikuomba sana Mheshimiwa Aggrey Mwanri, walikuomba ugombee ubunge jimbo la Tabora, walikuomba si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, ni zaidi ya hapo. Walikusii sana ugombee jimbo la Tabora, wakiamini yale uliyoyafanya ukayaendeleze ili ule mkoa ukawe tena muhimu na mkubwa. Nakumbuka baada ya kufunga zile taa, watu waling'oa zile sola za zile taa za barabarani njia ya kwenda Urambo. Usiku wa manane ulifika mwenyewe ukagua na ukatoa maagizo kwamba zile taa ziwake na wale wezi wasakwe. Mkoa wa Tabora ukapendeza, ukanawili. Si kwamba viongozi wengine hawawezi, lakini ombi la wanatabora walitaka ugombee ubunge, uwe mbunge wao tena wa mkoa wa Tabora. Mzee Aggrey hujatimiza hilo. Ni ahadi ambayo wanatabora waitamani uitimize. Ni ahadi ambayo wanatabora wengi Walitamani utamke, lakini pamoja na mazuri yote uliyoyatenda, bado wanatabora wanakumbuka na wanatamani urudi tena mkoa wa Tabora. Kubwa, ulijishusha na ukawa miongoni mwao. Hata zile ziara kubwa alikuja waziri mkuu, ukasema sisi wana Tabora, sisi Wanyamwezi, ukasahau kama wewe ni mtu wa Siha. Uliacha usia ukauvaa uhalisi. Lakini Tanzania ni yetu sote, hatuangalii kabila. Kila mtu anaweza kagombea popote pale. Wanatabora wanatamani tena urudi Tabora. Wewe uliyebadilisha Tabora kuwa ya kijani, ulifanya kazi kwa moyo, uadilifu, pasipo kuchoka. Wafanyakazi walikupenda, wananchi walikupenda. Mimi sina mengi, ni ujumbe kwako Aggrey Mwanri ukufikie. Tabora hujatimiza ahadi ambayo watu waliahidi kukutimizia wewe, wakijua ungetoa tamko na wewe uende kuwa mgombea wao. Mimi haya ni mawazo yangu, ni maoni yangu, ni mtazamo wangu, vile nimekufahamu na vile nimekuona na vile ambacho nimekifanya baada ya hata kila watu kuzungumzia na kuulizia. Walisikitika sana waliposikia umeondoka tena umerudi nyumbani Siha. Kuna haja ya kurejea Tabora. Ile miti ya kijani ulioiacha midogo sasa imekuwa ni miti mikubwa. Tabora umekuwa mkoa wa kijani. Leo Tabora ina barabara, Tabora ina taa, Tabora inang'aa, lakini bado wanapungukiwa jembe. Aggrey Mwanri.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja bado bado. Peleka mkono kwenye kitabu, chukua.
Kuna hautakwenda kuuza Erasto.
Kaa chini hapo kwenye kiti. Kaa kwenye kiti.
Hamna wewe, hichi kitu originali mudi kitu, acha sikwambie hii kitu originali kwa sababu pia uangalie kiatu 170,000. Mzee wa kunyoa nywele za kwapa. Jamani, hii demo sio kweli. Mkajua kweli.
Eh.